Makanisa yanapunja waumini wake na kuendesha shughuli kwa njia ya ulaghai, wanasiasa sasa wamejitokeza kupendekeza kudhibitiwa kwa makanisa haya. Akizungumza katika mji wa Ruiru alikohudhuria hafla ya misa, seneta mteule wa chama cha Jubilee Isaac Mwaura amedai kwamba makanisa mengi yamekuwa yakiwapunja waumini wake kwa muda mrefu. Usemi huu wa Mwaura unaunga mkono pendekezo la mbunge wa Kangema la kuundwa kwa sheria zitakazodhibiti usajili wa makanisa yanayoendeshwa kama biashara.
Kiamuka ni bishop, archbishop, archdeacon na kimsalaba kikubwa hivi, na saa hiyo hiyo makanisa ya watu wengine ni biashara. Unajua, tusidanganyane hapa. Let's say the truth. Lazima kanisa zikuwe regulated, sababu zinatapeli watu. Huwezi ukaamka tu saa hii uhubiri hapa roundabout tuseme wewe ni pastor. Eh? Ukisema wewe ndio unaenda mbinguni, wewe ndio unaonyesha wengine mbinguni. Hapana. The issue is tuwe na kanisa zikiwa regulated vizuri. Hiyo sio jambo ambalo ni la kutisha mtu. Kila siku ni mchango ya kanisa.